Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa ameiomba Benki Kuu ya Dunia kuwezesha kufanyika kwa tafiti za kina kwa nchi zenye utajiri wa madini ya kimkakati yanayohitajika kwa kiasi kikubwa kwa sasa duniani. Amesema tayari nchi ya Tanzania imekamilisha tafiti za awali kwa madini hayo na kueleza kuwa inacho kiasi kikubwa cha rasilimali hiyo ikihusisha madini ya nickel, shaba, cobalt, vanadium, kinywe ama graphite, chuma, lithium, rare earth element, niobium na mengineyo. Ameongeza kwamba kutokana na uwepo wa utajiri huo wa kutosha, bado kunahitajika kufanyika tafiti za kina na hivyo kuiomba Benki ya Dunia kutoa fedha kwa ajili ya kuendeleza shughuli za utafiti wa madini hayo ili kuziwezesha nchi wazalishaji kujua kiasi kilichopo cha madini hayo na hatimaye kuziwezesha nchi hizo kuwa na kanzidata za madini hayo. Dr. Kiruswa ameyasema hayo Januari 10 mwaka 2023 wakati akichangia hoja katika kongamano la pili la uendelezaji wa madini ya kimkakati unaofanyika katika jiji la Riyadh nchini Saudi Arabia. Pia ameiomba benki hiyo kuongeza ushirikiano wa nchi wazalishaji katika kusaidia kuongeza ujuzi kwa wataalamu katika masuala ya utafiti na uchimbaji wa madini ya kimkakati ambayo ndiyo hitaji kubwa kwa sasa duniani. Awali akifungua mkutano huo, waziri wa viwanda na rasilimali madini wa Saudi Arabia, Mheshimiwa Bandar Ibrahim Ali Khulais ameeleza umuhimu wa nchi za Afrika na Asia kushirikiana katika kusimamia shughuli za utafiti wa madini ya kimkakati ili waweze kutumika kwa sasa na baadaye, na kuhakikisha yanazinufaisha nchi zenye rasilimali hizo kukuza uchumi na maendeleo ya watu. Kwa upande wake, balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, Mheshimiwa Jabili Mwadini ameipongeza wizara kwa kushiriki katika kongamano hilo kutokana na utajiri wa rasilimali hiyo nchi iliyobarikiwa kuwa nayo, ikiwemo madini hayo yanayohitajika kwa sasa duniani, na kueleza kuwa ni fursa muhimu kwa taifa. Aidha, Mheshimiwa Balozi Mwadini ameahidi kuendeleza kutafuta wawekezaji ili waweze kuwekeza katika sekta ya madini, utalii, uchumi bluu na kilimo. Mkutano huo umehudhuriwa na mawaziri na wawakilishi kutoka nchi 60 za kanda ya Afrika, Mashariki ya Kati na Asia. Miongoni mwa masuala muhimu yanayojadiliwa katika kongamano hilo ni pamoja na namna ya kuzalisha madini hayo pasipo kuchafua mazingira, huku rasilimali hiyo ikitakiwa kuzinufaisha kiuchumi nchi wazalishaji. Kwa upande wa Tanzania, Dr. Kiruswa ameambatana na balozi wa Tanzania nchini humo Mheshimiwa Ali Mwadini, kamishna msaidizi anayeshughulikia masuala ya CSR na Local Content Maruvoko Msechu, na mjiolojia kutoka Wizara ya Madini Bwana Joseph Ngulumwa.